Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Sikiliza hivi sasa kupitia partners wetu kwa maana ya official broadcaster wa Simba Azam TV, lakini pamoja na kupitia page zetu zote za Simba, lakini na kwa wale ambao wengine wanaorusha moja kwa moja mkutano huu muhimu kwa siku ya leo kwa faida ya mpira, lakini na kwa faida ya klabu ya Simba. Leo hatujawaitia jambo lingine, labda expectation zenu zilikuwa kwingine, lakini always nawaambia Simba huwa mambo yake huwa hayatabiriwi, yaani huwa hatokei mtu akajua tunachokuja nacho. Tumetengeneza hivyo, mfumo umetengenezwa hivyo kwenye bodi yetu na sisi kwenye management. Kwa hiyo najua wengine labda mlikuwa mnajua leo tunakuja hivi, kumbe Simba leo inakuja na jambo kubwa kuliko ambalo nalifikiria. Kesho Mwenyezi Mungu akipenda, tarehe 14 August tunazindua wiki ya Simba. Wiki ya Simba. Nafahamu ukiacha mwaka jana kutokana na mabadiliko ya ratiba za Champions League, miaka yote wiki ya Simba kilele chake inakuwa ni tarehe 8, ile siku yenyewe inaitwa Simba Day, tarehe 8 August. Na kwa kuwa mwaka huu kutokana pia na mabadiliko ya ratiba za ligi kote duniani ikiwemo Tanzania, imebidi tubadilishe wiki ya Simba na Simba Day yenyewe, badala ya kuwa tarehe 8, safari hii kwanza, kesho ndio inaanza wiki ya Simba na kilele chake ni tarehe 22, siku ambayo ndio ile inaita Simba Day. Wiki hii ya Simba inaitwa Champions Week. Champions Week sponsored by SportPesa. Wiki ya mabingwa inaitwa. Wiki hii mabingwa tunajinafasi. Tunaomba Watanzania wengine watuachie wiki yetu. Tunalo jambo letu. Kilele chake ni tarehe 22 Agosti. Tuna mambo mengi tunatarajia kuwafanya katika Champions Week. Na pale kwenye Champions League Week inaokaa pale juu, inakuja chini yake another level. Mwaka jana tukuja nini? Next level. This is Champions Week, Champions League another level, sponsored by SportPesa. Ndio main sponsor wa klabu ya Simba. Narudia, Champions Week another level. Ndio maana Champions League Week, ndio maana ya kuweka hizo trophies. Bahati mbaya sana flight imechelewa ya ile trophy yetu tuliochukua jana kule Mwanza, takiwa nao likae hapa. Msimu mmoja tumepata mataji manne. Mataji manne. Hakuna klabu iliyofanya hivyo Tanzania. Official trophies za nchi. Sio trophies za nchi, yani za taifa. Zote nne tumechukua. Na kama ligi ya vijana ikiendelea tunachukua na ya tano. So far tunaongoza ligi ya vijana sasa. Manake huo ndio ukubwa wa klabu ya Simba. Ndio maana tumesema another level. Tuna kwa wanawake, kwa vijana, si Champions ya nchi, Azam Federation, Charity Shield, kila kitaji kitakalotokea nchini tunabeba.
Kwa hiyo tumeanza hivyo na ndio maana tunaita another level, na naamini wanahabari kupitia nyinyi mtatusaidia sana katika kuelezea wiki yetu hii. Kesho tuna mambo makubwa matatu katika mwanzo wa wiki ya Simba au Champions Week. Mchana tunatarajia kuzindua new logo, logo mpya ya klabu ya Simba. Najua Simba imeingia katika mabadiliko ya kimfumo, kwa lazima tuendane na matakwa ya sasa. Logo yetu sio kwamba ilikuwa mbaya, lakini tumeiboresha ili iendane na matakwa ya sasa ya soko la mpira na soko la kibiashara. Mliona katika akaunti zetu tukiwaomba Watanzania wa create na wanasimba watuletee logo zao. Baada ya majadiliano, bodi imepitisha logo ambayo kesho mchana tunatarajia kuilaunch new logo ya klabu ya Simba. Ndio another level hiyo. Si kwamba tunaondoka katika utamaduni, hapana. Ukiangalia hata clubs kubwa nyingine duniani, Manchester, Chelsea, Barcelona, zote zinafanya mabadiliko ya wakati mwingine klabu nyingine huko ambayo sisi hatuwezi kufanya, zishafanya mpaka mabadiliko ya jezi. Manchester walikuwa wanavaa jezi za njano miaka zamani, wakaona tatizo hili, wakaja kuvaa jezi nyekundu. Kwa hiyo sisi tutabaki na nyekundu na nyeupe kama main colors za club, lakini tumeiboresha na kubadilisha logo ya klabu ya Simba ambayo kesho tuna launch. Kesho hiyo hiyo, baada ya muda mdogo tu, logo ile ikishatembea, tuta launch jezi za msimu wa 2020-21. Another level. This is another level. Tuna launch hiyo jezi mpya ya msimu. Tulikuwa tui launch wakati wa mechi ya Ngao ya Jamii, lakini tukasema kwa nini tusisubiri kuwapa raha wana Simba kwenye wiki yao. Kwa hiyo kesho tuna launch logo, second tunakwenda ku launch jezi mpya ya msimu. Always Simba inaanza, wengine wanafuata. Baada ya kulaunch jezi ya msimu, kesho hiyo hiyo pia tutaanza kutambulisha wachezaji wapya wa msimu unaokuja wa 2021. Watu walidhani tuko kimya, nyewe mjaona mtandao wote wala wanaandika tu, hakuna mahali zaidi ya utambulisho wa Wakili Msomi, hakuna mahali tumemtambulisha mchezaji mpya. Kwa hiyo kesho tunaanza. Wakili Msomi shughuli yake ishaisha, jambo lake limekamilika. Kesho katika wiki ya Simba tunaanza na vitu vitatu. Tuna launch logo mpya ya Simba, tuna launch jezi mpya ya msimu, lakini tunaanza kupitia account zetu za social media. Unajua Simba ina utaratibu wake. Haiwezi tu picha ikawa inapita kwenye magrupu tu huko ya WhatsApp, mara sijui Kenya kwa nani, na haivuji. Tunajijua tulivyo kwenye management na viongozi wetu wa bodi. Haivuji, haivuji. Hakuna mtu atakayeweza kuvujisha. Lazima usubiri. Kwa hiyo tutawaambia kesho, Rabi na Chiko watawaeleza kule muda gani tutaanza kutambulisha wachezaji wetu. Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza kutambulisha wachezaji tutakaowatumia kwenye season ya 2021. Jumamosi, Mungu akipenda, tarehe 15 asubuhi saa 2 kamili, wiki ya Simba inaendelea. Tutakuwepo maeneo ya Selander Bridge, upande huu kama utoka huku hapa mwanzo hapa, kufanya usafi katika fukwe ya bahari ya Hindi, na tumechagua Selander. Wana Simba kokote walipo, tunaomba tujumuike. Kama uko mikoani, uko Tanga, uko Zanzibar, uko Kilwa, Unaweza ukashiriki mkajiorganize naomba mkutano ni wangu. Hii ndio mkutano. Kama unaongea mtu mwingine jipishe, usiniharibie shughuli. Nawaomba wana Simba kwanza waliopo Dar es Salaam wajumuike nasi siku ya Jumamosi, tuje tusafishe ile fukwe pale Selander, na hii itakuwa kwa udhamini wa Mo Extra na mbunge wetu wa Ilala. Bahati nzuri ndio waziri mwenye dhamana ya mazingira katika nchi hii, Mheshimiwa Musa Azzan Zungu ataungana na wanasimba wenzie, narudia, wanasimba wenzie, waziri wake au muondolee usimba wake, kufagia au kufanya usafi kwenye fukwe ya bahari ya Hindi eneo la Selander Bridge. Tutaifanya siku ya Jumapili asubuhi saa 2. Wana Simba huko kwenye fukwe, mnazo fukwe nyingi, tusafishe. Nataka wiki hii tufanye matukio ambayo yatofautishe sisi na klabu nyingine, ndio maana another level. Hiyo ni nini? Jumamosi, eh? Tuko pamoja tarehe 15. Jumapili tunampunga klabuni dua. Lazima tuwarehemu wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, wanasimba waliofanya mema, waliofanya makubwa kwenye klabu hii, tutawarehemu. Huo ni utamaduni ulioanza kwa miaka mingi ndani ya klabu ya Simba. Kuanzia saa 6 mchana klabuni Msimbazi tutakuwa na mpunga wali. Yes, dua iendi bila ubwabwa, hamna dua hiyo haifiki. Biriani ya ngamia itakuwepo Jumamosi, Jumapili tarehe 16. Na kwa kweli kwa sababu ya ufinyu wa nafasi tutawaomba viongozi wa matawi, wawakilishi wa matawi yote ya Dar es Salaam na kama wale waliokuwa mikoa jirani wajumuike pale tuweze kuwarehemu. Hii tumeifanya ni utamaduni. Dua huwa ina faida moja kubwa. Unapomuomba Mwenyezi Mungu, hata kama kulikuwa na jambo baya litokee, basi dua inakuwa imekinga. Dua wanasema wazee, dua inazidi kudra. Kudra manake ni jambo ambalo Mungu keshalipanga, lakini ukifanya dua inafuta ile kudra. Kwa hiyo sisi huwa tunafanya dua hivi, kama kuna jambo limeandikwa baya, basi angalau kwa dua ile lilifute. Na mmeona faida ya dua. Kwa mfano tulifanya mwaka jana, hata maamuzi ya wakili msomi ni dua hizo, nafuta mambo ambayo yalipangwa. Kwa Jumapili inshallah tutakuwa na dua. Nafahamu serikali yetu kwa kipindi cha miaka kadhaa sasa, na hasa katika utawala huu wa awamu ya 5, umesisitiza sana swala la utalii wa ndani. Nataka niseme vizuri kidogo. Kuna faida kubwa ya Watanzania wenyewe kwanza, kabla ya kuanza kukimbilia kutangaza sana utalii wetu nje, sisi wenyewe Watanzania tujue assets, rasilimali na fursa tulizonazo hususan katika eneo la utalii kabla ya kuanza kukimbilia kutangaza nje. Mimi kwa mfano nimesoma China. Nawaibia siri, China utalii, ile sekta ya utalii, pato kubwa linatokana na watalii wenyewe wa ndani. Ukienda katika vivutio vya utalii vya China, 95% ya wanaotalii pale wanakuwa China wenyewe, tofauti na Tanzania. Unakwenda katika mbuga za hifadhi unakuta wageni, sisi wenyewe wa Tanzania. Halafu ukiangalia bei ambazo tumewekewa Watanzania katika kwenda kwenye hifadhi zetu au vivutio vyetu, ni ambavyo kila mtu anavimudu, kila mmoja anaweza kuvimudu. Sasa sisi kwa kuiunga mkono serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, kuwaunga mkono wizara Bodi ya utalii, TANAPA, tumeonelea Jumatatu na Jumanne iwe ni siku maalum kwa wanasimba nchi nzima kupitia matawi ya mikoani, wilayani, matawi ya kawaida haya yaliyoko katika miji, magroup ya WhatsApp yote wajiorganize, wajimobilize, watengeneze utaratibu. Na sisi kama club tumewaomba wizara na mamlaka na bodi, kama nafasi itakuwepo watupe special offer. Of course sasa hivi kwa utalii wa ndani punguzo ni kubwa sana, lakini tumeomba kwa sababu ni jambo maalum na ni campaign maalum ya kuiunga mkono serikali, watupe special rate kwa wanasimba wote siku ya Jumatatu na Jumanne wanaokwenda kutembelea vivutio vya utalii, iwe mbuga, iwe yani chochote kinachohusiana, iwe makumbusho, iwe chochote, lakini ni siku maalum za wanasimba kwenda kuunga mkono utalii wa ndani. Tuwezi kukaa klabu kubwa ina wafuasi robo tatu ya Watanzania halafu hatushiriki katika kampeni zinazoanzishwa na serikali. Tuwezi. Ndio maana ya another level. Klabu kubwa lazima ushiriki katika matukio makubwa na katika campaigns kubwa za kiserikali na za kitaasisi ambazo zina faida na maslahi kwa nchi. Kwa hiyo Jumatatu na Jumanne tutazunguka au tutakwenda kutembelea au kuunga mkono kampeni ya serikali ya kuongeza namba ya watu wanaofanya utalii wa ndani. Na sisi Dar es Salaam kwa maana ya management, sio kwa maana ya matawi, management, tutakwenda Makumbusho ya Taifa na muda ukituruhusu tutakwenda Dar es Salaam Zoo. Dar es Salaam Zoo inaitwa. Tutakwenda pale na angalau kuonyesha pamoja na shughuli nyingi za wiki ijayo, lakini na sisi ndani ya management wenyewe tutafanya hilo jambo. Kwa hiyo Jumatatu na Jumanne ni siku za utalii wa ndani kwa maana ya kuboost Watanzania waweze na utamaduni wa ukiwa unatalii, unajua asili za nchi na kusaidia kuongeza knowledge, lakini unapunguza stress. Unapunguza stress. Na hii sio kwa Simba tu, hata kwa washabiki wengine wapunguze stress ya kukosa trophies kama hizi. Unaweza ukaamua na wewe ukenda kuungana na wanasimba katika kufanya utalii wa ndani. Jumanne hiyo hiyo kwa kushirikiana Simba kwa kushirikiana na mdhamini mkuu SportPesa, ambapo baadaye dada yangu Sabrina ambaye anatokea SportPesa ataifafanua, tutakwenda kwenye timu za mpira za mitaani kupeleka vifaa vya michezo ikiwemo jezi kuunga mkono. Mwaka jana SportPesa walifanya na mwaka huu pia wanafanya. Watoto wanaishi katika mazingira magumu, kupeleka vifaa vya michezo, jezi, kuunga mkono. Na hii inasaidia kukuza fan base ya klabu ya Simba. In next 10 years our target ni kufikia asilimia 85 ya Watanzania wote wanapenda Simba. Yes. Na tunakwenda huko. Nyinyi mnaona leo kama nazungumza maskhara hivi. Miaka minne mitano nyuma nilikuwa nasema Simba itakuwa klabu kubwa kuliko klabu yote Afrika Mashariki. Naona ukubwa wetu sasa hivi na level tulionayo. I promise after 10 years tunakuwa club kubwa yenye asilimia, yani katika kila Watanzania 10 tunachokitaka Watanzania 9 wana.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.